Mzee, kwani Nawanda yuko wapi mpaka saa hizi kimya? Unajua bila yeye ujue vibe haiwezi kukamilika hapa eh? Mpoya poya kidogo.
Mmempigia simu mimi siku nzima simpati hewani.
Sasa hapa mzee Side hapa ndo umepoa yani.
Ha?
Yaani umekuwa mpya. Mpya baba.
Ah, mwanangu umeweza. Yaani kama kwamba naenda kuchukua mtoto wa Kituruki bwana.
Wewe tena.
Oh, wenyewe
Vipi? Kuna nini baba?
mambo gani haya?
Hi?
Nawanda mzee.
Ingia.
Abu nini sasa? Kitu gani tena kimekuta? Mbona hivyo?
Ndugu yangu, imenipa wakati mgumu sana, yani kupenya penya, kuzunguka katika mitaa, kujificha mpaka nimefika hapa.
Alikuwaje kaka?
Bwana, achana nayo. Mimi kitu ambacho kimenileta ni kukutakia tu heri katika ndoa yako.
Nini kimetokea bro?
Mimi sijui chochote, sielewi chochote, yani hapa sijui chochote. It's a wrong story kiukweli. Tukipata wakati sahihi tutazungumza haya. Mimi naomba nikuache mtu. Naomba ikawe Said.
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja. Oya wewe, Nawanda kaka.
Oh, mwache mwache. Unajua kipindi mzee anahitaji atulie peke yake. Tulize akili maana
Ah ah.
Finyi.
Masaga yote rafiki yangu mama yao.
Eti ujue.
Kasalilika.
Nilikuwa mtumie nani? Ona hii.
Siki. Sababu mwanangu kwani hata kuedit sijui nini huwezi yani.
Alafu sura ya kwake anahitaji anaweza hata kujiziba kidogo basi. Jambo rafiki yangu tumefika yani.
Baba yo shangwe. Mbona mapema eh?
Mashaka wote mwanangu. Mpaka mbona kama karoka na ndunda hivi.
Jamaa walijipanga yani.
Wala tunaona.
Hapa Maalim Side kazi unayo.
Lakini ndugu zangu unajua nini? Kuna kitu kidogo kama kwangu hakiko sawa. Kiukweli hali ya mshikaji wetu Nawanda jinsi ilivyo, mi kidogo inanipa mashaka sana.
Yasha.
Nafikiri hata sijui tufanye nini kwake. Na huzuni nishafika hadi hapa kiukweli kabisa, mimi nilikuwa naona mngeweza kuniacha.
Hapa kaka, no, haiko sawa.
Kwetu yeah.
Ngoja kwanza nikwambie Saidi. Hii ni siku yako. Umenielewa bwana? Unaendaje peke yako na unajulikana kabisa una watu wako, watu wako ndo sisi.
Lakini unajua anachokisema Side yuko sahihi. Umeona, unajua mshikaji jana yani alikuwa na wengi, alikuwa anajikaza tu ile kiume, lakini hali aliyokuwa nayo jana kwa kweli sio poa.
Yaani kuhusu mimi, nyie ni ndugu zangu sana, umeona? Yaani nyie mpaka kufika hapa nyie mshafanya shughuli kubwa sana. Lakini mimi pia kitu kingine, na mimi huku naingia kwenye furaha. Lakini Nawanda ukimuona hayuko kwenye furaha. Mwenzetu yuko katika wakati mgumu sana. Alafu sisi unajua ni ndugu, unajua.
Sana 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 yani kabisa.
Sisi ni wamoja. Sasa mimi naweza jambo langu nikalifanya na wajomba wako ndani hapa wakatangulia uzuri wake.
Yeah. Tufanye hivi.
Yeah.
Sisi tumshushe huyu bwana tumkabidhi.
Yeah.
Sawa? Alafu sisi twende tukamcheki Nawanda.
Hilo mtakuwa mmefanya la maana.
Heri.
Hilo itakuwa safi. Poa.
Ndugu yangu.
Fresh.
Ah, baba. Siku yako leo.
Kila la heri.
Pamoja sana, nene sana.
Kila la heri.
Twende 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 ndugu yangu.
Pamoja sana ndugu zangu.